Na wananchi wa kijiji cha Kuturukila wilayani Kilombero wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro kati yao na mwekezaji ambaye ameingia katika hifadhi ya msitu wa Magombera na kufanya shughuli za kilimo kwa madai kuwa anamiliki eneo hilo kisheria. Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamesema kuwa kati ya miaka ya 1967 kijiji kilikabidhi hifadhi ya msitu huo ili ulindwe na hifadhi ya Selous, lakini miaka ya hivi karibuni amejitokeza mwekezaji Ramadhan Kuhuka na kufanya shughuli za kibinadamu, ambapo pamoja na agizo la serikali ya wilaya hiyo kumzuia kufanya shughuli hizo, bado mwekezaji huyo anaendelea na kilimo katika hifadhi hiyo.
Huku. Kwa maana hiyo kwamba ninachokijua mimi kwamba mpaka hasa ni huu ambao Lama anaolima alinunua kwa mzee Kilachile. Hili shamba alinunua kwa mzee Kilachile, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo alinunua, na yule mzee Kilachile alikuwa analima mwisho kakolongo haka haka.
Baada ya kumaliza ule mpango ndo tukaja tukaanza kuweka haya mapipa sasa. Sasa huyu bwana ndo akawa ameendelea sasa kulima huko. Maana yake amevuna 2014 na anaendelea mpaka sasa 2015. Na hii 2016 maana yake amemwaga mpunga wake, lakini sasa amekuta kimya. Sasa amevusha jana, kwa mfano trekta zimeingia huko jana, zimeanza tena kumwaga.
Tulikuwa tuko bega kwa bega kuhifadhi msitu huu wa Magombera, ila ilipotokea tatizo la Rama kuja kuingia kwenye eneo hili na kulima, sisi kama wananchi tukishirikiana na mwenyekiti wetu tulikwenda mpaka wilayani kwa mkurugenzi kutoa tatizo tupate usaidizi. Lakini kilichotokea, mkurugenzi alituahidi atakuja kutatua hili tatizo, hakuweza kuja toka mwezi wa 8 mwaka jana mpaka hivi leo.
Shamba mimi ya kwangu nalimiliki kisheria, sawa bwana, na ni mashamba nimenunua kwa mtu mmoja mmoja na watu nimesha ukijiji hiki. Eka ngapi? Shamba yangu kwenye hati inaonyesha 303 na hati nakuletea leo utaziona. Na land use plan nakuletea utaziona.
Na wala mimi sijamzuia kulima katika eneo ambalo anamiliki kihalali eka zake 177 na eka zake 125. Mimi namzuia Rama asifanye uharibifu ndani ya msitu uliohifadhiwa kisheria. Na nimemwambia kwamba yeye kama anataka kuendelea kuhifadhi ile eneo amwandikie barua Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii.